Mashallah, mashallah, shukurani wazazi. Mashallah, mashallah, tumefurahi wazazi. Mmestiri mayatima, mmestiri mafakiri, mmeisha mayatima, mmevisha mafakiri. Mashallah, mashallah, shukurani wazazi. Mashallah, mashallah, tumefurahi wazazi. Sisi zetu ni dua, sisi yetu ni maombi. Mungu awalipe pale mlipopunguza. Mashallah, mashallah, shukurani wazazi. Mashallah, mashallah, tumefurahi wazazi.
Kwa majina naitwa Bwana Amani bin Ramadhan Swea, ndio msemaji wa huu umoja wetu wa Bwiru Stars Veteran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi kama umoja wa Bwiru Stars Veteran, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia afya njema mpaka asubuhi hii tuko salama. Tumefika hapa kwa lengo moja, kwa sababu sisi kama umoja wetu tunaamini sana katika kuwekeza kwenye jamii, na ukiangalia kwa jinsi ambavyo tumeutengeneza umoja wetu, tumeutengeneza katika misingi ya kujali jamii, kwa sababu unapoijali jamii unakuwa unajiweka karibu na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tukaona na sisi katika siku yetu hii ya muhimu ya leo tutumie nafasi hii kuja kuwatembelea watoto wetu, kwa sababu unapokuwa karibu na watoto unakuwa karibu na Mungu pia. Kwa hiyo tukasema kile kidogo tulichokuwa nacho basi tukikusanye, tukiunganishe sisi kama wana umoja tuweze kuwapatia hawa watoto ambayo tunaamini ni sadaka bora kabisa hata kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi kama Bwiru tunaomba mpokee hii sadaka yetu, na tunaamini huu ni mwanzo tu. Kwa hiyo tutaendelea zaidi na zaidi.
Kwa jina naitwa Mr. Athmani Musa Mtoka, ni kiongozi katika kamati ya starehe na burudani na msaada kama hivi. Bwiru ni veterani, ni taasisi ambayo inashughulika, imejikita sana kwenye mambo ya kisoka kwa ajili ya kuweka afya sawa, lakini tumekwenda mbali zaidi, tunahusika pia na mambo ya kijamii. Lakini kwa upande wa jamii tunahusika sana kwenye swala la kukuza vipaji, kuwalea vijana ambao wana vipaji vya soka, kuwasaidia na kutimiza ndoto zao kwenda kucheza katika ligi kuu na sehemu zingine mbalimbali. Lakini baada ya hilo tuna mengine ambayo tunahusika nayo yakiwa ya kijamii kama hivi, kugusa katika watu ambao wenye uhitaji kama ile ambalo mnaliona tumelifanya leo. Leo tumekuja na vitu ambavyo vinaonekana mbele yenu hapa. Vitu hivi vinatoka katika mfuko wa Bwiru pamoja na wanabwiru wenyewe. Tulikaa tukafikiria, tukaona kwamba ni vizuri tujiguse kila mtu kwa nafasi atakayoweza, kuanzia kitu ambacho alichonacho mpaka fedha ambazo tumetoa katika mfuko ambazo zimekusanya vitu kama hivi mnavyoviona hapa mbele yenu, na ndicho hichi ambacho leo tumekuja kukifanya, na tuliangalia sana sana katika kituo ambacho kina uhitaji hasa hasa, tukawa tumekipata ni hichi, na ndio maana leo tuko hapa Mandu.
Ameanzia Taufiki, zoezi hili ni endelevu au inakuwaje?
Zoezi hili leo sio mara ya kwanza.
Yaani hili ni endelevu, tumeshafanya hivi huko nyuma ndani ya mkoa huu na nje ya mkoa huu, na kwa hapa kituo hichi ndo mara ya kwanza. Kituo hichi ndo mara ya kwanza, lakini kwa namna ambavyo tulivyoelezwa kituo hichi kinavyoendeshwa kwa hapa itakuwa endelevu sasa, kwa sababu kwa tulienda sisi kuongea na watu wa ustawi wa jamii, walitueleza kituo hichi hakina mfadhili wa kudumu. Ni tofauti na vituo vingine vyote Mwanza ambavyo vimesajiliwa, hichi hakina mfadhili wa kudumu. Kwa hiyo kwa kituo hichi itakuwa ni endelevu, lakini zoezi kama hili tumeshalifanya mara nyingi sehemu nyingi katika mikoa tofauti na mkoa huu wa Mwanza.
Wito kwa vilabu vingine vya veterans?
Wito wangu sio kwa vilabu tu vya veteran, wito wangu ni kwa jamii nzima ya Tanzania. Tumekuwa na wimbi kubwa sana la watoto wa mtaani, lakini hao tunaoita watoto wa mtaani ni watoto wetu sisi. Hawa watoto unaowaona hapa, watoto mayatima, watoto gani, ni watoto wetu sisi, na ni jukumu letu sisi, na sio taasisi tu ya Bwiru, hata kwa mtu mwenyewe binafsi, individual, anatakiwa afanye jukumu kama ili kuwajali watu wenye uhitaji. Na hakuna ibada kubwa kwa Mwenyezi Mungu kwa vitabu vyote Qur'ani na Injili kama kuwajali watu wenye uhitaji. Kwa hiyo wito wangu si kwa klabu tu wala si kwa taasisi tu, hata kwa mtu mmoja mmoja, tujali sana watu wenye uhitaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi summa wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ma ba'du. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi na vitu vilivyomo kwa kuwajalia nyie waja wake wema kutukumbuka sisi na kuwakumbuka watoto yatima na mafakiri. Niseme alhamdulillahi, pia niwashukuru. Lakini cha pili nijitambulishe kwa jina, naitwa Shakila Mjungi Karagaile, ni mama mlezi wa kituo cha watoto yatima Taufiki. Nawashukuruni sana kwa kutukumbuka. Lakini pia nimefurahi kusikia kwamba mnahusika na masuala ya watoto wenye vipaji. Mimi nina watoto hapa wawili wana vipaji vizuri tu, nitaomba mnisaidie kuwainua kupitia vipaji vyao. Lakini pia nashukuru kusikia kwamba mtakuwa ni nyinyi ni wamojawapo wa wale watu ambao watatushika mkono mpaka mwisho wa kuwasaidia hao watoto. Na washukuruni sana sana sana. Mungu awazidishie pale mlipopunguza. Mwenyezi Mungu awape maisha marefu yenye manufaa hapa duniani na kesho akhera. Mwenyezi Mungu awape umri mrefu. Mwenyezi Mungu awasamee madhambi yenu nyinyi na wazazi wenu wote wawili. Mungu awape zaidi ya hiki mlichotupa, awaongezee mlipopunguza. Shukrani sana, sina mengi ya kuongea. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tukuulize swali, kituo kina watoto wangapi?
Sasa hivi nina watoto 25, lakini ni watoto wa dhehebu mbili, Waislamu kwa Wakristo. Hatubadilishi watoto dini, tunawalea jinsi walivyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa jina naitwa Hawa Heli Saidi, nawashukuruni, asanteni sana. Naomba niwatolee shukrani. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah walipeni, awapeleke peponi, awajalie maisha marefu yenye manufaa hapa duniani na kesho ahera, awajalie umri mrefu, awaongezee pale mlipopunguza, awasamee madhambi yenu nyinyi na wazazi wenu wote wawili. Wa sallallahu ala saidina Muhammadi wa ala ali wa sahbihi wasallim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kwa nini tumekabidhi mpira ambao tayari tumeshaucheza sisi? Tunataka turithishe kipaji chetu sisi cha miguuni na mpaka kipaji cha roho kwa ajili ya kutoa kwa watoto hawa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mpira huu tumeuchezea sisi, lakini tunauacha hapa tukiwa tunaacha kama imani yetu sisi thabiti katika moyo wetu, tushare na watoto, na tuna imani siku moja na wao waje wafanye kitu kama ambacho tumekifanya sisi kwa wenzao. Ndio urithi huu ambao tunawaachia. Msije mkashangaa tumeacha mpira ambao tumeshachezea, lengo ni hilo.
Kijana mmoja.
Mashallah, mashallah.
Mashallah, takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi.
Asanteni wazazi, Allah walipeni.
Amina.
Awapeleke peponi.
Amina.
Awaongezee pale mlipopunguza. Awapandishe daraja la imani. Awaongezee umri mrefu. Awasamee madhambi yenu na wazazi wenu wote wawili. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.
Shida ndo hiyo.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.